Hajaenda mbali.
Au kashaondoka?
Sebo. Ah, ameshaondoka bwana.
Ndio maana kakimbia.
Sema Sembo naye anawaka kama mchezo wake.
Cha kunyata?
Kumbuka siku ile tulifanya naye interview na Ambalulu, sio amba nani, sijui tena akalialia hapa.
Ah ah.
Kwa hiyo anazama sana DM.
Anatuma sana message yani, right.
Hapo umemuona. Ndio maana Sembo kama katulia hapa nilivyomuona hivi. Muda umemuona muda katulia hivi. Hata kijiegeza sasa.
Ana mama yana.
Wewe si umeona hapo alivyokaa yani.
Na wasiwasi yuko nje la kusubiri kweli so.
Ah, we.
Hivi kwani ujibu DM zangu?
Hizi
DM, mimi DM yake nimejibu.
Ah, yeah.
Ila ala jamani.
Analia sana.
anapiga simu.
Kijana anateswa na mapenzi.
Sasa simuonee huruma kama mtu yuko inawezekana yuko true love na nini emotional.
Sasa kwani unamtosa sasa Mnyamwezi nini kapoa nini? Unatunuku yule ni kijana.
Yeah.
Na tunuku hapo kwenye kutunuku. Na tunuku nini?
Unaamua tu unamkunjulia nafsi.
Yani sasa hatuwezi kukupangia.
Ah, hapana kwa kweli. Hapana, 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 nasema tena hapana.
Kwani wewe ili mtu awe na wewe vigezo gani ukitoa hela yani kwamba sema da bwana hapa bwana kwa Sophie amelowa naweza nikamlowesha.
Mimi kiukweli mimi cha kwanza ninachoangalia kwa mwanaume ni muonekano.
Oh yeah.
Oh yeah.
Yani kitu muonekano, yani kuna mwanaume akitokea, unasema yes.
Mtu wa gym gym.
No, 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 no.
Yaani hapa
Mtu wa gym gym.
tumeshagundua Sengo akitokea atitui.
Jamani, sijasema kwamba Semba huo ni ugombanishi sasa.
Yani sisi
Jamani.
Sijasema hivyo.
tunataka character ya mwanaume ambaye unamuelewa.
Alafu wewe ukishasema na
Mimi mwanaume ambaye namuelewa ni mwanaume mwenye muonekano mzuri.
ndio.
Oh yeah.
Oh yeah.
That's it.
Kila rasta.
Virasta nini?
Vidredi, vidredi. Vidredi wana, yaani mwanaume akishakaga vidredi, sijui anajionaje.
Ndio.
Yaani muda wote, yaani muda wote anatingisha nywele namna hii.
Ukose hela, ukose na swaga.
Lazima ukalishe kidogo. Bwana mami, kwa mfano wewe hapo, wewe ni mwanaume aina gani ambaye unaweza kuwa naye?
Kiki.
Labda ile ujue, afu pia kwamba watazamaji wetu wa East Africa TV wanasikiza pia East Africa Radio. Hizi ni story tu za mahakama kuu ya burudani. Sometime tunatakiwa tufurahi tu bwana.
Tunachangamsha genge. We want to enjoy.
Wewe yani wewe kuna labda hatuwezi kuwa serious hivyo.
Weekend hii. Yaani kama tumekaa sebuleni hivi tunapiga story.
Yani tunapiga tu story ndio maana ni sehemu pekee ndio.
Tunajiandaa kutoka.
Wewe kwa mfano mimi kwa sababu umeona mimi nina hela hapa nyingi sana mfukoni. Nina hela nyingi, nina hela nyingi sana mfukoni.
Sawa, mwache Kiki. Hela huna.
Lazima sina.
Siende huko.
Basi sasa nikuwatengeneza mazingira.
Producer akaikwambia toa.
Kwa mfano Kiki bwana hapa.
Kwako.
Oh yeah, yani
Actually mi napenda guy ambao ni Eurocentric. Yani hana uswahili.
lugha nzito hiyo.
Yaani ndo anaelezea, mbona mnamwaisha?
Napenda mkaka ambaye ni mzungu mzungu, yani like hana mambo mengi hivyo. Yeah, Eurocentric. I hope you understand hivyo.
Yaani tuzungumze vitu rangi, rangi.
Uzungu uzungu.
I love a black nigga. Yeah. A black nigga, kinda tall.
Mfupi, mrefu.
Mrefu, mi ni mrefu, nitalala wapi sasa?
Anaijua hiyo.
Ayo, wanangu, njooni, njooni wanangu. Njooni wanangu. Njooni, oya njoo.
Na Kiki njoo. Na Kiki njoo.
Utaniweza.
Njooni. Maisha magumu sana. Maisha magumu sana. Njooni wanangu hapa. Tupangane kwa urefu.
Wewe unatengeneza mazingira.
Relax sasa. Wewe ukiangalia hapa at least nani ambaye I say, sasa wewe unaona unataka kuvaa heels.
Ila ana heels pia.
Si nitakuwa navaa kila siku.
Kabisa kabisa. Twenzetu Kiki.
Ukiangalia kwa hapa Mr. Right.
We sitaki.
Naogopa kusema. Okay, actually T. Yeah, at least T.
Alipomwita tu T nimeijua.
Asante sana. Asante sana.
Yeah. Sorry.
Alipomwita T tu.
Hizo ni point 5.
Udugu. Kuna namna.
Point 5.
Kuna namna, kuna namna, kuna namna, kuna namna.
Tutazungumza kikao cha wanaume, tutakaa tutazungumza.
Sitaki. Mimi nitamuuliza kiongozi hapa, nipe utaratibu ilikuwaje?
Vinawezekana. Tuje kwako.
Ila tunaweza tukaongea.
Anazungumzika, anazungumzika, anazungumzika.
Bleach umeenda kurenew mchezo.
Afu hisi nimepiga kama Chris Brown kwenye I Should Have Kissed You.
Kwa upande wako.
Mimi nipo sambamba na Sophie hapo. Muonekano kitu cha muhimu kwanza. A tall girl, I mean a tall boy, akina sio mweupe, black.
Ishike mic hivyo kusikia vizuri, kuna watu wanaangalia sasa hivi.
Sasa mimi bwana nataka nipige
Subiri bwana wewe. Anajielezea bado.
Nasema hivi muonekano asiwe mweupe, awe mrefu, that's all. Yeah.
Watu wanataki.
Watu wafupi jamani. Watu wafupi naonea huruma sana.
Alafu sasa hivi narudia kupiga mkono mmoja, nitengeneze kikopo. Yaani nijitoe kabisa kwenye mambo yao ya mambo ya watu weusi hata nini. Napiga na mkono mmoja, naanza kupiga mkono mmoja.
Unakuwa mweupe.
Napiga mkono mmoja mzito hivi afu nazima nyumbani AC, nazima feni, afu najifunika hivi na duvet, najifunika na duvet hivi.
Nalala na nguo nzito.
Yaani kama najimarinate hivi.
Unajikaanga au sio?
Afu naipiga hiyo kila siku hiyo, afu nikija hapa sasa, nikija hapa.
Oh my God, oh my God. Roughly tukizungumza kwenye your lifestyle, roughly ukitoka how much is expenditure?
Oh yeah.
Umetoka wewe mwenyewe umejitoa out. Tuanze kwako.
Maybe 60 or 50K.
60 au 50K.
Yeah, sometimes.
Yeah, nice. I like that. Sophie, umejispoil. Umesema ngoja nijispoil leo, nimechoka kukaa ndani. How much?
Mimi bwana lazima niwe kama na ka 500,000 hivi kilichochangamka kwenye pochi 300,000 kwa sasa hivi, lakini nikiamua kutoka, kwa sababu kama sina hela ya kutoka nitalala, ila nikiwa nacho 300,000 fulani, 500,000 iliyochangamka natoka, kwa sababu.
Kwa sasa hivi, yeah.